الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم، ناصح لما أخلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين وما تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه سنة من الشوال ثم أتبعه ستة من الشوال كان كصيام الدهر، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu ni Waislamu, kwanza tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia kuweza kutupa taufik wa kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi kamili. Kuna watu ambao walitamani kufunga mwezi huu lakini hawakuwezeshwa. Walikuwa na mali, walikuwa na manyumba, walikuwa na familia kama sisi, walakini hawakujiwezesha kwa wao wenyewe, kwa sababu kuna masha Allah, wala tashauna illa an yasha Allah, hakuna kinachofanyika isipokuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila anachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi tumeukamilisha, mwezi umeenda, mwezi umepita. Tunamnukuu imamu wetu alivyotuhutubia Jumaa iliyopita kwamba tusihuzunike kwa mwezi kuondoka, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna sawali kubwa sana, mimi na wewe tutakuwa wenye kuhudhuria kwenye mwezi mtukufu wa mwaka ijayo? Mimi na wewe tutakuwa wenye kuhudhuria kwenye saumu ya mwaka ijayo? Mimi na wewe tutakuwa watu ambao watafika 2025? Hii ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndugu zangu Waislamu, tumejua kwenye msala, tumejua kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio Razik, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio Malik, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ametuumba sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ameumba mbingu na ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ameumba mali ambayo katupatia sisi, kamchagua, kampa mtakaye, kamnyima mtakaye. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio katupa familia ambazo tunazo sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anafanya kila anachotaka bila sababu yoyote, hategemei sababu yoyote kwamba lazima uwe na hiki ndio Allah akupatie kile. Tumejiweka sisi wote kwenye msala, siam, tunafunga, tumeacha kila ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, pakiwemo halal na pakiwemo haramu pia. Vile ambavyo ni haramu yetu tuliacha na vile ambavyo ni halali yetu pia tuliacha, kwa sababu ya kumtii kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi zaidi ya saumu. Ramadhani imeisha, Ramadhani imekwenda ndugu zanguni Waislamu, haitarudi tena. Ramadhani ya 2024 haipo tena ndugu zanguni Waislamu. Kila mtu anajua alichokifanya ndani ya Ramadhani, kila mtu anajua saumu yake ndani ya Ramadhani. Hakuna kipimo cha saumu ya Ramadhani kwa sisi binadamu, hatuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema saumu ni yangu mimi na mimi ndio nalipa kwa saumu hiyo. Yaani furushi ya saumu ya Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifunga, ni siri yake yeye. Ulifunga katika hali gani ndugu zanguni? Uliwakirimu watu wangapi ndugu zanguni? Na saa hizi unategemea malipo gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Ni muda sasa wa kujiandaa, ndugu zangu Waislamu, ni muda sasa wa kujiweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ambayo tulikuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ndiyo maisha yetu ya kila muda, ndiyo maisha yetu ya masaa 24. Imani, ndugu zanguni Waislamu, sio ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala sio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai, la yamutu daiman, yuko hai, hafi wala hasinzii. Yule aliyekuwa anaabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani ajue kwamba Ramadhani imepita, ajue kwamba Ramadhani inaisha, imepita, haipo. Ramadhani ya 2024 haipo. Tunajiandaa kuweza kupanga mipango mikubwa, ndafanya hivi sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya 2025, ndio ndawakirimu watu, ndio najiandaa kufuturisha watu, ndio najiandaa kufanya makubwa. Ndugu zanguni, Ramadhani ya 2025 ya 2024 hairudi tena, inabaki historia. Na yule aliyechuma sababu zake amechuma, na yule aliyesali kwa sababu ya Ramadhani ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala labda akaikubali swala yake, lakini kama tutategemea kwamba sala zetu zinahitajika tu muda wa Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, misikiti saa hizi zimebaki wazi, misikiti zimebaki wazi, kila mtu angalie sehemu yake, angalie karibu yake. Tunawakuta wale wale watu ambao tulikuwa nao ndani ya mwezi, ndani ya siku za kawaida kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wale watu ambao wanasali kila siku sala tano. Nikiangalia mbele yangu ni hawa hawa tu, tunawajua, masura zinahifadhika. Waliokuja kwa sababu ya Ramadhani hawako. Ndugu zanguni, kuna shirki ambayo inafanyika kwa Uislamu bila kujua. Mtu yuko hapa karibu, anaishi jirani ya msikiti, hajui sala ni nini. Tunasali tu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, tunategemea malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala kweli? Tunasali tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine tumejiweka wapoli mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine saa hizi ndo manganda zimefunguliwa, mashaallah tabarakallah, pombe zinaanza, watu wanaanza kulewa. Waislamu wameiacha dini saa hizi, Ramadhani imepita, yani Mungu wa Ramadhani ameenda, wameiacha dini saa hizi, tumeingia katika hali yetu ya kawaida. Ramadhani imekuja kutufunza nini, ndugu zangu ni Waislamu? Ramadhani imetufunza nini? Nini tujifunze ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tujifunze kwanza upendo, wakahangaikia watu, wa kuwakirimu masakini, ambao ni ajira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea, tumewekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maisha hiyo ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendeleshe katika maisha yetu, tuendelee kuwahudumia maskini, tuendelee kuwahudumia yatima, tuendelee kushirikiana katika jambo hili na lile, tuendelee kutaana misikitini. Kutaana misikitini, ndugu zangu, inazidisha imani, inazidisha upendo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa salamu ya kwanza, salamu ya pili, anamwangalia nani hajafika msikitini, nani hajakuja kuhudhuria kwenye sala kwa wakati wake. Wanapanga komisio ya kwenda kumtizama, labda anaumwa. Yaani haiwezekani wewe ni Muislamu bado unapuuzia sala, adhana inatolewa, wengine hata hawana kitu wanachokifanya, wengine hawana hata labda maduka wala mashamba wala wako bize sana, lakini sala haijaingia ndani ya maisha. Sasa hivi tumeprofite ndugu zangu, Ramadhani imetupa sifa ya kwenda kuhudhuria msikitini. Msikiti ulikuwa unajaa mpaka nje, watu tunasali mpaka kule chini, lakini ukiangalia msikiti uko wazi, angalia vizuri, msikiti uko wazi, sehemu zinapatikana saizi, yaani imani haijaingia. Shekhe yetu ametuambia imani inapanda na inashuka, lakini jambo moja la kuleta imani yetu kwenye mustawa wa kisawasawa, maulama wanasema ni sala, pamoja na kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, Hakika sala yetu ndugu zanguni Waislamu inatukataza kufanya maovu. Sala inatukataza kufanya maovu. Sala inatukataza zinaa. Sala inatukataza wizi. Sala inatukataza kuuana. Sala inatukataza zana. Ni kwamba ndugu zanguni, kama tutadumu na hili jambo la sala, tuamini ya kwamba ndugu zanguni, amali ya kwanza alladhi tuhsabu bihi al-insan yawm al-qiyama ni swala. Hautauliza manyumba, hautaulizwa ulijenga nyumba ngapi, hautaulizwa umejenga nyumba ngapi ndugu yangu Muislamu, hautauliza kukonti yako ya banki kulikuwa pesa ngapi, hautaulizwa ulikuwa na magari kiasi gani, hautaulizwa ulikuwa na watoto wangapi. Kitu cha kwanza utaulizwa sala yako ndugu zangu Waislamu. Sala yako ikiwa na upungufu, basi amali yako yote itakuwa na upungufu. Amali ambayo tunazifunga, saumu ambayo tulizifunga ni wakati wake. Tulikuwa kwenye saumu ya Ramadhani ambayo inakuja limoja kwa mwaka. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, tumefaridhishiwa saumu kama walivyofaridhishiwa watu ambao walikuwa kabla yetu. Mwaka limoja, Sheikh. Tunaingoja tena saumu ya Ramadhani baada ya mwaka hii kuja 2025, hesabu miezi. Saumu ya hii nani, ibada ya hija nao tunasubiri ikija mwezi wa Zulhijja ndio tunaenda kuhiji. Tena liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambao mwenye kuwa na uwezo ndo anaenda kuhiji. Hata kwenye saumu kuna watu ambao ni wagonjwa hawawezi, watu wenye kuwa na safari, wanawake wenye ujauzito, saumu hawawezi kufunga, watalipa. Kuna sadaka ndugu zanguni na zaka. Zaka pia ndugu zangu inategemea nguvu, kiwango cha kutoa. Baada hujakiwezesha, hujawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi kutoa. Utakaa usubiri, ikifikia na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia, ndio utatoa zaka na sadaka. Sala ndugu zanguni Waislamu, as-salatu imaduddin, swala ndio nguzo ya dini. Faman akamaha fakad hakama din. Na hadithi kwa maarufu, kila watu wanaelewa, kila tunasikiza kila siku kwenye misikiti, mashekhe, maulama, walimu wetu wanatufundisha. Atakayesimamisha sala moja kwa moja amesimamisha nguzo ya dini. Waman tarakaha fakad haddama din, atakayeacha swala moja kwa moja ameivunja dini ya Kiislamu. Tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni sala, ndugu zangu Waislamu. Watu tamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nilikuwa bize sikusali, nilikuwa mgonjwa sijasali, nilikuwa safarini sijasali, nilikuwa sina uwezo, sina pesa sijasali. Kwenye sala hakuna hoja, kwenye sala hakuna hoja ya mali, kwenye sala hakuna hoja ya wakati, kwenye sala hakuna hoja ya nguvu, kwenye sala hakuna hoja ya familia. Yaani sala inaulizwa katika hali yoyote ile. Swala yako ikiwa sahihi, amali yako yote inakuwa sahihi. Ndugu zangu Waislamu, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale watu wataobaki misikitini wakisali na kumwabudu na kumkimbilia miaka inayobaki inshallah hadi Ramadhani ijayo, Allahumma amin. Ndugu zangu ni Waislamu, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Shawwal baada ya Ramadhani, ambao kuna saumu ya siku 6. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, yule atakayefunga Ramadhan thumma atba man sama Ramadhan, kuna hurfu tanbih, kuna habari inakuja. Ukisikia hurfu tanbih unajua kuna habari inakuja. Tunasubiria kusikiliza Allah anataka kuzungumzia nini.
Thumma atba'a sita min Shawwal, kisa akaifatanisha na sita, saumu ya siku sita ya Shawwal, kaannaha siyamu dahr, mfano wake kafu tashbih, mfano wake ni yule aliyefunga mwaka mzima. Ndugu zanguni Waislamu, sisi ambao tulihuzunika kuweza kupita kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi ambao tulihuzunika kuweza kuisha kwa siku 30 za Ramadhani, sasa hivi tumepata fursa ya kufunga mwaka mzima kwa siku 6 za Shawwal. Kwa hiyo ndugu zanguni, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe nguvu, atupe ushujaa wa kuweza kufuatisha sita za Shawwal. Allahumma amin. Kwa hiyo ndugu zanguni, baada ya kuona watu tumefunga na watu tumekata kila kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumekata mahusiano na malaya, tumekata mahusiano na watu wezi, tumekata mahusiano na walevi. Ramadhani inatufunza tuendelee katika hali hii ili tuweze kuipata rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kama utakufa kwenye ulevi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema utaamka siku ya kiyama ukiwa umelewa. Utaamka siku ya kiyama kwenye ulevi. Kwanza utakufa unalewa, kesho siku ya kiyama unaamka na ulevi. Ndugu zangu ni Waislamu, hata shahada ngapi sidhani kama zitakufaa siku ya kiyama, siku ambayo haitamfalia mtu mali wala watoto wake, inakufalia amali yako. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, tudumu na sala hii. Kwa nini tuzungumzie sala zaidi? Mara na mara tuzungumzie sala. Ndugu zanguni, hii sala ndo tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Jina haitoshi. Jina haitoshi kuwa na jina la Kiislamu. Ukoo hautoshi kuwa umezaliwa katika dini ya Uislamu. Jina la uzawa halikutoshi kama hauna sala yako ya masaa 25, masaa 24, mara 5 kwa siku. Sala kwa wakati wake. Adhana imetolewa tunasikia, tunaacha makazi zetu. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakisikia adhana wanatetemeka, wanapatwa na hofu, wanakosa amani, wanaacha kile walichokuwa wanakifanya. Kwanza wanakimbilia kuitika wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakimbilia kumwitika Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanajua kwenye ibada hii ya sala ndio unatoa kila kitu, unatoa riski, unatoa baraka zako za mchana mzima. Sala ya alfajiri azana inatolewa msikiti huu, ukisali sala ya alfajiri utalia. Kuna muadhini peke yake na watu labda wawili wale wenye kumwogopa Allah, na mara nyingi sana peke yake. Sala ya dhuhuri siku hizi tunaiangalia, tulikuwa tunajaa hadi nje. Watu sasa hizi wamekimbia misikiti. Misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho itatoa malalamiko Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kesho itawahifadhi wale ambao waliuhisha misikiti. Misikiti ikawa hai, watu wakasali kila adhana inapotolewa. Ndugu yangu, watu wakahiji mara 10,000. Kama hauna sala, ujue amali yako bado ina mashaka kuweza kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukatoa zaka ya aina gani, ukajenga misikiti, bado sala yako ina upungufu. Ndugu zanguni, sala haihifadhike, sala haisaliwe kwa wakati wake. Hatukimbilie misikitini ndugu zanguni, kila adhana inapotolewa jua kwamba pamoja na hiyo sadaka na misikiti tunaojenga, amali hiyo haitatutosheleza kuweza kuingia ndani ya aljanna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya sala. Sala inatukataza maovu ndugu zangu, sala inazidisha mahaba, sala inaongeza upendo ndugu zangu Waislamu. Sala ndio kibarua ya kuweza kuingia katika aljanna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hauna sala, ndugu zanguni, usitegemee labda Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kupatia riski yake. Riski ya Allah subhanahu wa ta'ala inaenda na ibada, na sala ndio kichwa cha ibada. Ibada ni mkusanyiko wa kila kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ni mkusanyiko wa kila kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kuongea na mtu vizuri pia ni ibada. Salamu pia tunaambiwa unapata thawabu. Kutoa mawe barabarani unapata thawabu. Uko nyumbani kwako unasinzia, lakini mke wako halali unapata thawabu. Yaani matendo hii yote inabebwa na sala, ndugu zangu Waislamu. Na saumu imekuja kutufundisha kuendelesha ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah aliyu dhat ta'zimu sifat sami'i sama kabiru shani jalil al-qadr rafi'u dhikr muta'i al-amr jalil burhan fakhim al-ism aziz al-ilm wasi' al-hilm kathir al-ghufran jamil al-thana'i jazil al-ata'i mujib ad-du'a amim al-ihsan سريع الحساب شديد العقاب الله عليم العذاب عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب والعرباء خير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد وهدى. وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون الجنة سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله، الحمد لله يستعينه واستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبده ورسوله، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على محمد وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياة عثمان، وقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدة الشباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد الرسول. اللهم اغفر لعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله الله في أصحابه ما تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. وسلطان ظل الله في الأرض، من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله يوم القيامة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك التواب الرحيم. اللهم يدنا إلى صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر أهلنا في فلسطين، اللهم انصر أهلنا في فلسطين، اللهم انصر أهلنا في غزة، اللهم انصر أهلنا في صوماليا، اللهم انصر أهلنا في باكستان، اللهم انصر أهلنا في أفغانستان، اللهم انصر أهلنا في كونغو، اللهم انصر أهلنا في مشارق الدنيا ومغاربها يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون.